Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wa pekee, ili kila amwaminie huyo mwana asipotee, bali awe na uzima, uzima wa milele. Sasa tunaiona kanuni ya kwanza kabisa ya mtu kukua kiroho ni kuamini. Injili inapohubiriwa, watu wanaposimama kueleza habari za tubuni, ufalme umekaribia, maana yake kile kinachohubiriwa kinatakiwa kiaminiwe, na hiyo ndio hatua ya kwanza kabisa. Huyo kama ni mtoto wa kimwili ndio kwanza anaanza kupata maziwa sio goshiwa. Watu wengi wamekuwa na ujuzi wa kusoma, kusikiliza maneno ya Mungu, na wamekuwa ni watu wanachama wa madhehebu mbalimbali, lakini hawajamwamini huyo Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao, na wamekuwa na wanaishi kimadhehebu, wanaishi kwa sababu wamezaliwa ndani ya dhehebu hilo. Nataka nikuambie kwamba haiwezekani mtu yoyote kumfuata Kristo pasipo kumwamini. Huwezi ukamuona Mungu katu katika maisha yako kama hutamwamini kwamba huyo ndio Mwokozi wa maisha yangu, na uamini mwenyewe, sio kwa kurithi, sio kwa kuzaliwa pale. Injili kutane na wewe na wewe kuamini kwamba sasa yatosha, maisha yangu lazima yafuatane na Yesu. Hatua lazima zionekane siku ya kuzaliwa kwako. Huwezi ukawa na hatua haujaonekana chanzo chako ni nini. Yaani from nowhere tayari unaimba kwaya, unapiga magitaa, unafanya nini? Hicho kilichozaliwa ndani yako ni kitu gani? Kuna watu hata sasa ukiwaambia wanasema sisi ni Wakristo. Ukristo wako uliupata kwa njia gani? Hawezi kujieleza. Yesu anazungumza kupitia maandiko haya ambayo Yohana aliandika. Mungu alionyesha upendo wa viwango, unaitwa upendo wa agape, kuupenda ulimwengu, ambapo anazungumza si vitu, si mali, si nini, anamzungumza mwanadamu. Na huyo mwanadamu anayemzungumza ni wa dhambi, amezaliwa kwenye dhambi. Wakati mwingine umetunga mimba, mama alikuwa kwa waganga amekosa watoto, akazaa wewe mtoto kupitia madawa. Mimi nimesikia hata kuna mtu anaitwa mtoto anaitwa Madawa. Nilipouliza wakasema huyu mtoto mama yake alikosa uzazi, kwa hiyo alikula madawa mengi akamwita Madawa. Sasa Madawa anaweza akaokoka akamfuata Kristo kuwa Bwana na Mwokozi, na historia yake alizaliwa kupitia madawa na mambo matunguli. Nataka nikwambie historia hiyo ya kuonekana ulizaliwa na matunguli, umezaliwa mara pili kumfuata Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Lazima vyanzo uvitambue, na siku ulipozaliwa utambue, na mwaka uzaliwa utambue. Hiyo ni kumbukumbu ya ajabu. Kuna mwalimu mmoja anaitwa Nikodemu. Nikodemu alikuwa ni mwalimu wa Torati, Farisayo. Alisikia mafundisho ya Yesu kwamba mtu hawezi kumwona Mungu asipozaliwa mara ya pili. Yale mafundisho yalimchanganya kwa sababu huyu alikuwa ni mbobevu wa elimu inayohusu Mungu, lakini alishindwa kuelewa ujumbe huu wa kuzaliwa mara ya pili. Yesu alipomaliza mahubiri, huyu Nikodemu kwa kuwa alikuwa kiongozi, kama walivyo viongozi wengi wanashindwa kubadilisha maisha yao kwa sababu kanuni za kanisa zinawakataa, misingi ya pale aliposimama zinamgomea. Lakini injili inataka unyenyekevu, vyanzo vyake lazima uamini. Nikodemu akamfuata Yesu kwa siri usiku, akapeleleza wapi alipo, akasema, mwalimu mwema, nimekusikia mafundisho yako, ulizungumza mtu azaliwe mara pili. Je, mtu mzima anaweza aje akaingia tumboni mwa mama? Akasema, wewe ni mwalimu mkubwa, uelewi haya masomo, ni mwalimu wa mkuu unaaminika kwa Torati. Akasema, kwa kweli kwa swala hili umenitoa nje. Yesu akamwambia, sikiliza nikwambie, kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, lakini kilichozaliwa kwa roho hicho ni chombo cha Mungu, ni roho na ni uzima ndani yake. Sasa anazungumza habari ya mpango wa Mungu, mkakati kwa ajili ya kukomboa roho zilizopotea. Mwili umevaa roho. Sasa Nikodemu akaamini kwa siri, akiogopa Wayahudi, na inasadikika huyu alikuwa ni mwanafunzi wa siri mpaka wakati wa mauti wa Yesu, wakati Yusufu wa Arimathaya anachukua ule mwili, na yeye alikuwepo miongoni mwa watu ambao walisikitika sana kifo cha Kristo, japo alikuwa ni mwalimu wa sheria. Sasa kuna wengi wanaonisikiliza wako kwenye dini na wanatamani kuwa na hatua za kiroho. Huwezi kukua bila kumwamini Kristo. Hiyo ndio hatua namba moja. Mwamini Kristo. Umekaa kanisani kwa muda mrefu sana, lakini bado mzigo wa dhambi umekuelemea na unataka ukuangushe ukiwa ndani ya kanisa. Ndani ya kanisa unaishi vibaya. Hatua za kiroho Ya kwanza ambayo itakupa usimame vizuri ni kumwamini Kristo kwamba ni Mwokozi, alikufa akazikwa na siku ya tatu akafufuka kwa ajili ya dhambi zako, kwa ajili ya familia na dhambi za familia na ukoo na taifa. Ukipata hatua hiyo ya kwanza, kuna hatua nyingine itakuja, nitaizungumza. Neema imefunuliwa leo, kila kona Yesu anahubiriwa, hata kama hatakiwi atahubiriwa, iwe kwa hila, iwe kwa fitina, atahubiriwa. Sasa huyo Yesu anayehubiriwa anataka kwako ni kuamini ili upate hatua za kiroho. Unaweza ukaona wakati mwingine unatamani ningekuwa kama fulani, ningekuwa katika maisha yale, ningehubiri kama fulani, ningeimba kama fulani, ningetembea kama fulani, ningekuwa na familia kama familia fulani ina amani na utulivu. Angalia sosi yake ni nini? Watu wale wanaishindania imani, mume na mke. Ndio maana utulivu umekuwa mkubwa. Kwako tabu ni nyingi kwa sababu umekataa kuamini. Unapokataa kuamini, unamkaribisha mtawala mwingine. Hatua ya pili, uwe mtu wa kuhudhuria ibada. Baada ya kuamini, kinachotakiwa ili ukue ni kuwa mtu wa kuhudhuria ibada. Ndani ya ibada uhudhurie ibada na upate mafundisho ya kukulia kile ambacho umekiamini. Mafundisho ni kama chakula. Mtu asiye na mafundisho anaweza akapata kwashakoo ya kiroho. Sasa chakula hicho ili ukue, kila yule ambaye anataka hatua nzuri za kiroho lazima awe muhudhuriaji mzuri wa ibada. Naomba nisomee Waebrania ule mlango wa 10 mstari wa 25. Uwe mtu wa ibada. Na ibada si kila ibada. Zile ibada ambazo watu wanamwabudu Mungu katika roho na kweli, na zimeandikwa kwenye kitabu kile cha Yohana 4:24. Yaani Mungu ni roho, watakao mwabudu imewapasa wamwabudu katika roho na kweli. Manake hata kipindi hicho kinaandikwa maandiko haya, kulikuwa na watu hawafanyi ibada za roho na kweli.
Amina. Kitabu cha Waebrania.
10:25.
Wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi.
Wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi.
Amen. Bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadri muonavyo siku ile kuwa inakaribia.
Kwenye kusanyiko la watu wa Mungu, kinachofanyika ni maonyo na kutiana moyo, kwa sababu siku zinaonekana zimekaribia. Hatua zinapatikana ndani ya mtu wa Mungu anapokuwa mhudhuriaji baada na kuwa na kushika mafundisho na kukamata. Unajua sasa hivi mpaka tuna watu wanaingia kwenye makanisa hana Biblia, hajashika kitu chochote cha kuandika, yani ameshafanya kwamba kichwa chake ni zaidi ya kompyuta. Matokeo yake sasa ndani ya kanisa watu wanachati na simu, watu wanakuwa na wana shughuli nyingi mno. Sasa mambo yanapoendelea ndani ya nyumba ya Mungu, anakumbana na kwamba sasa vitu vingi vimempita, anakuwa ni Mkristo aliyedumaa. Lazima uwe ni mtu wa kuwa mtu wa ibada, mtu unayekaa kuabudu Mungu na unashika mafundisho yale baada ya kuamini. Hekaluni watu wanakwenda kuambiwa maneno ya uzima ndani ya nyumba ya ibada. Na ninazungumza, uwe makini sana, nazungumza juu ya ibada ya kweli, si kila ibada. Ziko ibada zinafanywa kwa sababu ya mapokeo. Watu wameshikizishwa ibada ambazo hazina uwezo wa kubadilisha maisha ya mtu. Hizo sio zenye tafuta watu wanaomwabudu Mungu katika roho na kweli.